Hayuko.
Excuse?
Mhm.
Nini? Yaani hujajua nini naulizia unaniambia yuko?
Eh, si hayuko.
Ah ah, hiyo kelele yote inatoka hapa ndani.
Mm.
Haufai kuwa peke yako, kuna mtu hapo ndani.
Na hakuna mtu, ni mimi tu.
Eh?
Ni mimi tu.
Ita mzee. Hiyo kelele sasa asubuhi.
Mzee mgani?
Surely, na naenda fellowship, mchungaji anaenda fellowship. Sasa asubuhi.
Babe.
No, I can't accept this.
Ni nini hizi kelele nasikia hapa?
Trauma, mnatupea trauma.
Si ni huyu mzee?
Ndugu yangu.
Mzee, ni nini mbaya?
Kuja kuja tuongee kama wanaume. Unaweza kuja kuja kidogo. Yaani ndugu yangu, hii asubuhi yote. Hata watoto wajaamka, ukumbuka ni mafamilia zinaishi huku, vijana wadogo mdogo kama we. No, hey, wewe hapana. Mimi siwezi kubali mupee watu trauma. Mimi ni mchungaji na prepare kwenda fellowship, nimeweka pale GBS TV naona na nyinyi mahubiri na nyinyi mnapiga kelele hapa.
Mzee.
Eh?
Mzee, kuna shida na hiyo?
Hakuna shida na hiyo, lakini mnafaa kujua kuna familia zinaishi huku.
Lakini mzee, wacha tuambiane ukweli.
Shughuli zingine si za
Wacha tuambiane ukweli, si ndio? Si hata uko na Ehe.
mimi ni mchungaji. You address me like mchungaji.
Hapana, hakuna hapa hivi story ya mchungaji hapa hivi.
Utapigwa radi na laana.
Wewe kwenda na huko, wacha sisi tuendelee na kazi yetu kwa amani. Si uko na nyumba yako?
Ndugu yangu, mimi nimekuja kwa upole na kwa unyenyekevu. Unajua kondo, wewe usikuwe senge, usikuwe senge tafadhali.
Mzee, unaniita senge saa 2 asubuhi mzee, kwangu, kwa nyumba yangu.
Ah, mimi ni kijana mdogo, mimi ni mchungaji, mimi ni mtumishi.
Fanya hivi mzee, bwenda jipatie shughuli.
Fanya hivi.
Babe.
Unajua mimi napigia mwenye huku na unajua tulikuwa high school moja na huyo atawafukuza.
Sasa nikuulize, unanilipia rent mzee?
Mimi kitu nimekuja kuwaambia ni kelele zingine hazifai kupigwa asubuhi.
Ah. Unataka kuna masaa ya kupiga mzee, enda ujipe shughuli.
Ni familia zinaishi huku.
Kwenda huko.
Mimi nitapiga magoti na radi itakupiga.
Niwache kusumbua watu hapa hivi.
Nikiamua kuweka magoti chini, radi itakutwanga kabisa.